Habari wapenzi wa Official Dating Assistance. Leo nataka kuwaletea kisa cha kusikitisha ambao ni true story wa mwanaume ambaye at that time alikuwa na umri wa miaka 33 na aliweza kumuua mke wake ambaye alikuwa ni mjamzito wa wiki 15 pamoja na watoto wake wawili ambaye mmoja alikuwa na umri wa miaka 4 na mwingine ana umri wa miaka 3. Je, ni nini kilichopelekea mwanaume huyu kuweza kuidestroy familia yake kwa kumuua mke wake ambaye ni mjamzito pamoja na watoto wake wawili wa binti wadogo? Sababu kuu ilikuwa ni nini mpaka kufanya hivyo? Hiki ni kisa cha ukweli kabisa, ni true story. Na ilikuwaje waliweza kujua kwamba mwanaume huyu ndiye aliyemuua mke wake pamoja na watoto? Ungana nami hapa basi kupitia kisa hichi, na imani kuna kitu kikubwa sana utajifunza, kwa maana ni kisa ambacho kinasikitisha sana na hivyo kuna mengi ya kujifunza pia hapa, na ni kuhusiana pia na masuala ya mahusiano. Ni mimi tena Shera ambaye ni dating assistant na pia ni life coach. Ungana nami hapa. Tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2018, mwanaume huyu ambaye anaitwa Chris mwenye umri wa miaka 33 at that time alimuua mke wake ambaye ana umri wa miaka 34 pamoja na watoto wawili, binti wa miaka 4 na binti wa miaka 3. Huyu dada ambaye anaitwa Shanann, yeye alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu kwenye ukurasa wa Facebook na hivyo alikuwa ana share lifestyle yake kupitia mtandao mzima wa Facebook mpaka kuja kukutana na mwanaume wake na kufunga naye ndoa. Pia walikutana kwenye mtandao wa Facebook na wakafunga ndoa na kuanzisha familia na kuwa na watoto.
Hi, my name is Shanann. I just want you to know a little bit of my story. I went through one of the darkest times of my life, and then I met Chris. And he's the best thing that has ever happened to me.
Mwanamke huyu alikuwa anatumia sana mtandao kushare life experience yake, kushare lifestyle yake kwa watu wengine ili kuweza kuwa inspire. Mwingi alikuwa ni mtu ambaye anatumia muda mwingi nyumbani na kuwepo pamoja na watoto.
You don't want to say hi? Careful, Cece, there's a table there.
Daddy?
She is a hot mess. You have to take a leap of faith in yourself. No matter what it is in life, take that leap of faith and know that you can do whatever you want to do. I was in a really, really, really bad place. And I got a friend request from Chris on Facebook. And I was like, oh, what the heck? I'm never going to meet him. Except well, one thing led to another. And 8 years later, we have 2 kids. We live in Colorado, and he's the best thing that has ever happened to me. And because of my health challenges, because I got so sick, I let him in. And he only knew me at that time. He knew me at my worst, and he accepted me. And through your vows, through sickness and everything, he's been there. He was the one that let me lay on him and fall asleep for 3.5 hours on his lap while he had to pee. He is the best thing that has ever, ever happened to me. So,
Lakini akiwa mjamzito ni kwamba mambo nyumbani yalianza kubadilika. Akiwa na ujauzito wa mtoto wa tatu, mambo yalianza kubadilika, ambapo mwanaume alianza kuwa hana upendo tena na mke wake. Na mke aliamua kukaa kitako na mume wake na kumuuliza kwamba imekuwaje, mbona mapenzi sasa hivi yamepungua, mbona mambo humu ndani yamebadilika, umepata mtu mwingine na nini? Lakini mwanaume alikataa vitu vyote hivyo na kusema kwamba yuko sawa tu. Kwa waliendelea kuwa katika mahusiano ya namna hiyo ambayo ilikuwa sio mahusiano mazuri, yalikuwa akimuumiza roho yule dada. Lakini yule dada alikuwa na rafiki yake ambaye anashare naye haya mambo ya kwamba mume wangu sasa hivi amebadilika, usinione tu naingia kwenye mtandao huko na post mambo yetu naonekana ni mwenye furaha, lakini ndani ya nyumba hakuna furaha. Mume wangu amebadilika na sio yule aliyekuwa wa zamani, na sasa amekuwa ni mtu mwingine kabisa, na sielewi shida kuu ni nini. Nimejaribu kuzungumza naye sana na imefikia wakati mume wangu hatamani hata kulala na mimi, hatamani hata kunigusa, hakuna zile affection tena za upendo katika nyumba yetu. Kwa rafiki alikuwa anapewa hizi habari na walikuwa wakishauriana na rafiki yake kwamba namna gani ya kuweza kusolve hili tatizo ili yeye na mume wake waweze kurudi kukaa kama walivyokuwa mwanzo. Lakini ni kwamba mwanaume huyu alianzisha mahusiano na mdada mwingine, na hivyo mahusiano yale mengine yalikuwa yanampeleka spidi kweli kweli, na hivyo akamfanya Aondoe kabisa mapenzi nyumbani na kumwona kwamba huyu aliye naye ni tatizo na kwamba hamuhitaji tena, yeye ametekwa kwenye mapenzi mengine. Lakini alikuwa anaogopa kushare jambo hili na huyu mke wake, kumwambia hali halisi ya kwamba mimi sikuhitaji tena, kwa sababu aliona atakuja atapoteza kila kitu, kwa maana ya kwamba mwanamke huyu hatokubali tu kwamba huyu mwanaume aondoke kirahisi, na hivyo itamfanya aweze kupoteza kila kitu, ikiwepo kabisa masuala ya mali, masuala ya watoto na mengineyo. Mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2018, mwanaume huyu aliamua kumuua mke wake pamoja na watoto, tumbukizwa kwenye matanki ya mafuta na kufia huko. Dada ambaye ni marehemu alikuwa tayari ana appointment na rafiki yake kwamba aje kumfata asubuhi yake aweze kumpeleka hospitali, aweze kumpeleka clinic. Na hivyo rafiki yule alikuwa akimpigia mwenzie kwamba sasa nakuja kukufata, lakini simu haipokelewi, anatuma message, message hazijibiwi. Alimpigia simu mume wake na kumwambia, mbona mke wako simpati kwenye simu? Mume akajibu ya kwamba mke wangu ametoka na watoto, leo ana appointment na watoto, anawapeleka sehemu. Na yule rafiki akaona kwamba hiki ni kitu cha ajabu, huyu dada mimi nina appointment naye ya kumpeleka clinic, how come mambo yabadilike ghafla? Na huyu mbona ninavyoelezewa sioni kama rafiki yangu ni mtu wa namna hii, mbona huyu ni mtu tofauti kabisa. Kwa rafiki mtu aliamua kupiga simu polisi na wakaenda kwenye ile nyumba na kwenda kuangalia. Lakini walipofika pale walikuta kwamba nyumba imefungwa na kwamba hakuonyeshi kwamba yule mwanamke yupo ndani au watoto wapo ndani, na hivyo alianza kupata hofu, pengine amepata matatizo, yuko mle ndani na hamna mtu wa kumsaidia.
Calling because I'm concerned about a friend of mine. She's not answering the door. She's not responding to text messages, phone calls, and there's no movement in the house whatsoever.
Hi.
You're Nicole?
Yes.
Okay. So what's going on?
So my friend, we were out of town for a business trip this weekend, and I dropped her off at 2 o'clock this morning.
All right.
She's 15 weeks pregnant, and she wasn't feeling well, and she had a doctor's appointment this morning at 9, and I told her to let me know if she needed me to take her. She's got two little girls, and she was very distraught over the weekend, wasn't eating normally or drinking, and we kept trying to force it on her because she's pregnant. Her husband and her supposedly are separating, but she didn't know this. She thought they were just having issues. He disclosed that to me today because I called him and I was like, have you talked or heard from Shanann since she left for work this morning?
Okay.
Because I can't get a hold of her. I've called, I've texted. Her car's in the garage. Her shoes she wears every single day are right in the front door.
She only has one vehicle?
No, they only have the one vehicle in his work truck.
Okay. That's what I'm asking.
He said she took the girls and went on a play date, but they're 4 and 2.
There's not a...
She went on a play date. Why wouldn't she take in a car? They're both in car.
Lakini walimpigia simu mume wake na yule mume alitoka kazini na kuweza kufika pale nyumbani kwa ajili ya polisi kuweza kuingia na kucheki everywhere. Baada ya kucheki, waligundua kwamba yule mwanamke hayuko pale na watoto hawako pale na simu ameacha pale, kitu ambacho yule rafiki aliona kwamba sio kitu cha kawaida, kwa kuwa yule dada alikuwa ni mtu ambaye ni anaposti sana kwenye mtandao wa Facebook, na hivyo inakuwaje aweze kuwa mbali na simu yake, hali ya kuwa maisha yake yote ni kwamba muda wote yupo na simu yake kwa ajili ya kupost na kushare kwenye mitandao ya kijamii. Kwa inakuwaje tena simu iwepo pale na mtu huyo asiwepo? Kwa hii ilikuwa tayari imeleta ukakasi wa kujua kwamba mtu huyu yuko wapi. Na hivyo polisi waliweza kumhoji mume wake, na tizama hapa namna ambavyo alikuwa akijielezea na kuonyesha uchungu wake wa namna ambavyo anahitaji mke wake arudi nyumbani. Sikiliza.
I want them wherever they're at. Like, I have no inclination of where they're at right now. And it's just like, it's like it's vanished. Like, she's not, like, when I got home yesterday, it was like a ghost town. Like, she wasn't here. Kids weren't here. I have no idea like where they went. And it doesn't, it's just earth shattering. I don't feel like this is even real right now. It's like a nightmare that I just can't wake up from. I'm just hoping right now that she's somewhere safe and maybe she's there. But right now it's just like, if she's vanished, like, I want her back so bad. I want those kids back so bad. Yeah, I mean, nothing, everybody's going to have their own opinion on anything like this. I just want them people to know that I want my family back. Like, I want them safe and I want them here. Like, this house is not the same. I mean, last night was traumatic. Last night was, I can't really stay in this house again, like, with nobody here. I've never seen something like this in my lifetime unless it was on TV or a movie. And this doesn't seem real at all. It just seems like I'm living in a nightmare and I can't get out of it.
For that whenever.
Yeah, I had the kids over the weekend.
Did you see your wife when she got home?
She got home really late, about 2 a.m.
From the airport when she got back from Arizona.
Did you wake up and say, you know?
No. Yeah, I saw her when she got in, but it was really quick just because it was 2 a.m. in the morning. But I saw the kids in the monitor before I left. And
Kweli dunia ina mambo. Anaonyesha masikitiko makubwa, lakini hali ya kuwa yeye ndiye aliyemuua mke wake pamoja na watoto. Baada ya uchunguzi zaidi, walikuja kubaini ya kwamba mwanaume huyu alikuwa kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, na hivyo aliamua kuua familia yake ili aende akaanze mahusiano mapya na huyu mwanamke mpya. Kwa ni kisa ambacho kinasikitisha sana, namna ambavyo polisi walihangaika mpaka kuhakikisha kuja kupata ukweli, na ilibidi yeye mwenyewe aweze kuconfess kwamba alimuua mke wake na aliua watoto, na akaamua watoto kuwatumbukiza kwenye tanki la mafuta la kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi, na mwanamke aliamua kuchimba sehemu hiyo hiyo na kumfukia na kufukia mwili wake. Kisa ambacho kinasikitisha sana ni kwamba alikuwa kwenye social media, ukimuona unasema kwamba wow, na mimi nataka kuwa na familia kama hii. Alikuwa akishare mambo mazuri kwenye social media yake, ambapo alikuwa akiwa inspire watu, akiwa motivate na wakifurahia kuona yale mambo. Ingawa baada ya tukio hili watu wengine waliweza kucomment ya kwamba dada huyu sio mtu mzuri kwa sababu alikuwa ana force mume wake afanye vile vitu anavyotaka yeye afanye. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana, kama tunavyojua wanadamu hawaishiwi maneno. Lakini sasa cha kujifunza hapa ni kitu gani? Kupitia kisa hichi cha kusikitisha kuna mengi ya kujifunza ndani yake. Usione watu wote wanavyoposti kwenye mitandao na kuonyesha furaha zao, basi ukatamani maisha yao. Hujui vilivyoko ndani ya nyumba, hujui uko ndani ya nyumba kuna moto kiasi gani, hujui uko ndani ya nyumba kuna nini ambacho yeye anaweza kukibeba, wewe huwezi kukibeba. Kwa tuache kutamani maisha ya watu. Lakini pia unapoona kwamba mapenzi yameisha, usilazimishe mambo. Usilazimishe mambo, kubaliana na hali halisi kwamba hapa mapenzi yameisha, na hivyo afya yako ni muhimu zaidi, uhai wako ni muhimu zaidi. Na kama una watoto, basi waangalie watoto wako, kwa sababu wanahitaji kupata maisha na wamekuwa wakikuamini wewe kama mzazi kwamba wewe ndo mzazi wetu, wewe ndio kila kitu. Najua sio rahisi, sio nyepesi kama hivi ninavyozungumza, lakini hakuna namna. Je, wewe kupitia kisa hiki umejifunza nini? Na je, ni ushauri gani ambao unaweza kumpatia mtu ili uweze kumsaidia, pengine anaweza kuepukana na tatizo kama hili? Niandikie kwenye comment ushauri wako, maoni yako ni muhimu kwa ajili ya kujifunza. Kama utapenda kuiangalia hii documentary nzima, unaweza kuipata kupitia Netflix na wanaiita American Murder, The Family Next Door. Na imani kuna kitu kikubwa ambacho utajifunza kupitia hapo. Asante na shukran sana kwa kuwa na mimi hapa, na hii channel ni kwa ajili ya kujifunza na kujua pia masuala ya mahusiano katika upande mwingine wenzetu ukoje, na hata katika sisi wenyewe masuala mazima ya mahusiano yakoje. Tuko kwa ajili ya kujifunza. Thank you very much. Naomba muendelee kusubscribe, kulike, comment, kushare.